Kapitene akaba ari Serumogo Alima Omar, ko iyindi ikavuga iti tugomba kwihagararaho. Twagirumukiza Abdul Karim atangije rero umukino uhuza ikipe zombi, Sunrise na Rayon Sport. Umupira rero ukaba ufitwe n'abakinnyi ba Rayon Sport. Uruhande rw'ibumoso hariya umukinnyi wa Rayon Sport Jean Damour ufite umupira, ariko yamaze kwamburwa n'uriya musore Alexi Orotomal. Alexi ugaruwe neza na Serumogo Ali, ariko ukaba usohotse, ukaba ugiye gusubizwa mu kibuga cyane kugira ngo tumenye. Haya, Teva akuyemwo.
Nibyo nakubwiraga ko hariya Pierrot yashoboraga kuwukebamo, ariko ahangaha umusore Itangishaka Jean Paul akoze akazi gakomeye cyane kuko awukuyemo wari umupira ukomeye cyane hariya.
Umunyezamu akoze akazi gakomeye, Yari shuti rikaze, urabona uburyo awukuyemwo.
Burya aguye mu by'ukuri Pierrot nawe yari umupira yarateye neza cyane, unaweza kujutia.
Tuangalie free kick inapigwa haraka haraka, hatari katika lango kaka, wapi, mpira umetoka nje.
Lakini ukiangalia vizuri ilikuwa ni free header kwa kweli, ilikuwa ni free header
Amejaribu huyo ni Piero, anaonyesha jinsi alivyoupiga, alafu inaonekana safe.
safe. Inyuma ye nta bantu baje kumufasha.
Tanze pasi ndende hariya kwa biracyakomeye mu izamu hariya kaka, wapi, arahushije igitego uriya musore kama ni Piero Kwizera.
Ni Pierrot uhushije uriya mupira, umuntu akibaza yagiye gutera umupira afite igihunga, kuko urebye na izamu yari arifite ryose.
Teye umupira vuba vuba, hanyuma Twagirumukiza Abdul Karimu akaba asifuye ko igice cya mbere kirangiye. Kipenga kimeshapulizwa kipindi cha pili cha lala salama. Mpira umeshafikia goalkeeper, huyu ni Tangishaka Jean Paul. Naona mwenzangu tayari ameshafika hapa, Abdul Jabari Gakuba. Mambo vipi? Naona uchambuzi ulikuwa fresh kabisa kwa lugha ya taifa.
Asante mwenzangu.
Ndio. Haya, kipindi tayari, huyo ni Piero chenga chenga pale akiwa amezuiwa vizuri sana. Anaangushwa mchezaji wa Sunrise Football Club, huyu akiwa ni mchezaji Vedaste Nibizi.
Ni umukinnyi tutabonye cyane, nkeka wenda kuko twahoze tubivuga ko kuba muri famiye bagize ibyago, umukuru wenda agapfusha umugore, nabyo bishobora kuba byatumye akina atari aleze, atameze neza, nabyo birashoboka. Sema hivyo.
Hao akina Sunrise.
Naam.
Haya, anateremka Piero, anakwenda na mpira hatari katika lango, lakini hamna. Bila shaka itakuwa kona nyingine ya Rayon Sport. Piero anaonekana mkali tena, anaonekana leo akiwa anachezea pembeni kidogo hivi.
Anajaribu kupita hata pembeni atafute jinsi atapenya, lakini hawajampa nafasi hata kidogo.
Kona saba sasa upande wa Rayon wanao pale, huyu ni Ive achia cross maridadi pia
Amepiga ni free header Piero huyo.
goli la kwanza. Piero anawaamsha mashabiki wa Rayon Sport hapa katika uwanja wa Sunrise. Bala ambalo amepiga kwa kichwa, basi hapa wanashangilia bao lao. Hapa niseme kwamba ni wameshindwa kuweza kulinda lango lao.
Wameshindwa kwa sababu ukiangalia jinsi wamefunga bao lile, ni kwamba Piero alikuwa anasimama peke yake, hakuna mtu alikuwa karibu kumsumbua, mabeki hawakuweza kumkaba vizuri kwa kweli. Na lakini sasa ukiangalia vizuri kosa limetokea kwenye huyu kijana nani, Rwigema alikuwa mwenyewe akapata nafasi ya kutoa krosi.
Rwigema alikuwa mwenyewe
Sasa pale walikosa kumdhibiti sawasawa, na huyu niyo shutigadi aliruka akichelewa.
aliruka baada ya mchezaji Kwizera Piero kuruka kabla, na hili bao lake la tano sasa. Ati tukomeze. Mpira cyafitwe n'abakinnyi ba Sunrise Guard, utaye hariya wapi? Habuze gato. Habuze gato cyane ngo umupira ujyemo, yateje indyo, ubundi asanzwe ateza imoso.
Umusore nawe utigeze ubona, ubundi nawe dusanzwe tumuzi ko ku mipira y'imiterekano amakufra akunda gutsinda, ariko
Yateje imoso ariko ubona uko umuterekano. Ujuzi wako na ujanja wako, mambo yako vipi? Huyu Ndayishimiye Eric Bakame Tuone basi mambo yatakuwa vipi ili bao lisiingie, wakati wenzao bila shaka wanachungulia, anaonekana wapo wawili wana tuone, piga ovyo ovyo jameni. Leo ameshindwa kupiga mpira ukiwa pale kwa mchezaji kama Kwizera Pierrot. Hilo ni bao kabisa kwa Pierrot. Haya, mpira umekwisha. Mechi kati ya Sunrise na Rayon Sports imemalizika kwa ushindi wa Rayon Sports bao 1-0. Tanange ambao ulikuwa mkali kwa kweli.